أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وإمامنا وقيدنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سن بسنته إلى أن تقوم القيامة. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله الطاهرين أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. إن لله عبادا فطنا طلقوا الدنيا وخافوا الفتن، نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الصعب سهلا، فيسر لنا كل عسير وقرب لنا كل بعيد وكثر لنا كل قليل. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Sifa za ukamilifu ni zake Jalla Jalaluhu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rehma za ziada zimshukie kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na masahaba zake na watu wa nyumbani kwake na wote waliojitahidi kushikamana kwa juhudi na bidii na mafunzo yake na maelekezo yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wasikilizaji, popote pale mlipo katika ulimwengu huu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ninaanza darasa hili nikikutoleeni salamu. Fasalamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Bila shaka ndugu zanguni, nazitoa shukrani za dhati kwanza kwa kiongozi wetu msimamizi wa halaka hii ndugu Bwana Umar, Allah mlipe kila la kheri na mdumishe katika mambo ya kheri na azidi kulisimamia jambo hili na jamii ambayo iko naye katika kulidumisha neno la Allah Jalla fi'ala na mafunzo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Shukrani za dhati kwenu nyote wasikilizaji popote pale mlipo, Allah kulipeni kwa usikilizaji haki. Kila mara ninakumbusha hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, yote yule atakayeshikamana kwa juhudi na bidii akajibidisha kuitafuta njia ya kupata elimu, basi awe na yakini na ujuzi wa mia kwa mia ya kwamba Allah pia atamrahisishia njia ya kumwelekeza peponi, kwa sababu tumesoma ya kwamba wa'lam anna al-ilma nurun wa nuru Allahi la yuhda li'asi. Tambua ndugu Muislam ya kwamba elimu hii ambayo tunaichangia, tunapeana, tunasaidizana, tunaelekezana, tunafunzana ni nuru, na nuru ya Allah hiyo haipewe mtu ambaye aliyekuwa akifanya maasi. Basi midhali ndugu yangu Muislam, kwa masikio yako mawili na kwa moyo wako unaifuata elimu, hakikisha kwamba unaiweka nuru katika moyo wako. Allah tujalie katika wale ambao walijaliwa kuwa na nuru katika masikio yao na katika macho yao na katika vifua vyao, hatimaye katika bongo bongo zao. Allahumma amin, amin ya rabbal alamin. Ndugu zangu Waislamu, kwa wale ambao waliofuata darasa katika wiki iliyopita, Bila shaka tulielekezana katika mlango wa al-adhan, na alhamdulillah ikawa nimetoa labda faida fulani tulizochangia katika mada hiyo kuhusu adhana, na nikawa nimeahidi yani in abqana Allah subhanahu wa ta'ala fi hadha alwujud ila hadha alwaqt, ikawa nimeahidi ya kwamba ikiwa Allah atatupa uhai wa kubaki katika huyu ulimwengu mpaka dakika hizi katika siku kama hii ya leo, basi bila shaka tutakumbushana pia fadhila za adhana na fadhila za watu wa adhana. Basi bila kwenda mbali, ndugu zangu Waislamu, tuisome hadithi katika hadithi ambazo alizozipokea mwalimu wetu na superstar wetu ambaye si mwingine ni sahaba maarufu mashuhuri kwa jina la Abu Huraira. Anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba kiongozi wetu mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, law ya'lamu an-nasu ma fil adhani was-saffi al-awwali, laiti watu wangelijua fadhila zinazopatikana katika adhana na fadhila zinazopatikana katika safa ya kwanza msikitini. Narudi tena ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatanguliza maneno yake na neno katika lugha ya Kiarabu inaitwa harfu tamanni, lau, laiti, laiti watu wangelikuwa wanajua au wanafahamu au wanatambua ukweli wa kutambua thamani na fadhila za adhana na mstari wa kwanza msikitini, ingelikuwaje ya Rasulullah? Kisha Mtume anatuambia thumma lam yajidu illa an yastahimu alayhi lastahamu, na watu laiti wangelijua fadhila za adhana na mstari wa kwanza msikitini, Mtume anatuambia labda watu tungesukumana, yani tungeangushana kwa kukimbilia kutoa adhana au kuswali mstari wa ngapi? Mstari wa kwanza. Yani Mtume alayhi salatu wassalam anakwambia wala haungelimuona mtu yani anamwachia mwenzake atoe adhana. Yani sisi wote tungekuwa tunasukumana na tunakimbizana, tunapupia ili kila umoja kati yetu awahi kutoa adhana. Na pia kadhalika safa za kwanza misikitini, ndugu zangu Waislamu, ya Rabbi subhanallah, Allah tusamehe, Rabbana la tuakhidhna in nasina wa akhtana. Utawakuta watu wanaingia msikitini, safa ya kwanza iko wazi, yani haina mtu au haina watu, au kuna sehemu fulani fulani bado ziko wazi, alafu mtu anaikaa safa ya pili, anaacha safa ya kwanza. Bila shaka hiyo ni miongoni mwa sababu ya kutokujua na kutokutambua thamani ya safa ya kwanza. Mtume anatuambia lau ya'lamu an-nas, laiti watu wangelijua, wangelikimbilia na wangelisukumana sukumana ili wapate fadhila ya kutoa adhana. Ingeliwezekana wapate fadhila hata ya kusalia safa ya kwanza. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea anasema, walau, na laiti tena, ya'lamu ma fi tahjir, laiti watu wangelikuwa wanajua fadhila za kuwahi msikitini mapema, wa hususan katika sala ya dhuhuri. Laiti watu wangelikuwa wanajipa umuhimu na uhamasa wa kuwa wanajibidisha kufika msikitini mapema, lastabaqu ilaihi, basi Mtume anatuambia wangelipupia ikawa kama ni musabaka, wakapinzana kuweza kukimbilia msikitini mapema ili wapate fadhila na thamani na thawabu za mtu kuingia msikitini mapema. Na Mtume katika la tatu akasema walau ya'lamuna, na laiti, la tatu alisema na laiti watu wangelijua ma fil atamati wasubhi, al-atama ay salatu al-ishai, yani laiti watu wangelijua thamani na fadhila za swala ya al-isha na swala ya subuhi ambayo ni swala ya alfajiri, la atauhuma walau habwa, wangelifika msikitini na wakajibidisha kuhudhuria msikitini ili waswali salatu al-isha na waswali swala ya alfajiri, angalao wangelikuja wanatambaa. Yani hata mtu angelikuwa hana uwezo isipokuwa kuja na tambaa, basi angelifanya hivyo ili aweze kupata yani sala ya al-isha na ili aweze kudiriki pia sala ya alfajiri. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka umenielewa na umeyafahamu kwa undani malalamiko ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yani Mtume anatumia harfu tamani lau, laiti, yani katika hali ya kupatia shauq, yani akuzindue, yani akupupishe ndugu Muislam. Yani kama ni jambo ambalo katika maisha una ada au una utaratibu wa kuwa unalipuuzia, basi ujipe umuhimu la kuwa ya kuwa hilo jambo linapotokea uwe unalipupia. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam alizungumzia adhana na akasema, laiti watu wangelijua thamani na fadhila za adhana, wangesukumana au hawangeliachiana. Yani mtu atoe adhana kwa sababu kila mmoja angelitamani atoe adhana. Kama kweli ungelijua thamani yake na ukajua fadhila zake na faida yake mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na hali kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam alizungumzia safa ya kwanza msikitini, akasema, jameni Waislamu, taifa langu, muwe mnajibidisha na mnajihamasisha kuwa mnajitahidi kupupia safa ya kwanza, kwa sababu safa ya kwanza ni katika safa ambazo anazipenda Allah tabaraka wa taala, kama tutakavyokuja kuona baadaye. Kwa hiyo hayo ni mawili Mtume ameambatanisha katika kauli yake, kisha akasema, na laiti watu wangelijua faida ya kwenda msikitini mapema, wangelikuwa hawaachiani, wangelikuwa wanajaribu kupupia ili waweze kuingia msikitini mapema. Na laiti la mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, na laiti watu wangelijua faida au thamani au hata fadhila za mtu mwenye kuswali salatul isha msikitini na salati subhi msikitini ambayo ni sala alfajiri. Mtu anatuambia wangelifika msikitini hata angalau kwa kutambaa. Lakini masha Allahu tabaraka wa taala, kati yetu kuna wale ambao Allah amewajalia kuwa na magari, kati yetu kuna wale watu ambao Allah amewajalia kuwa wanaikaa karibu na misikiti. Masha Allahu tabaraka wa taala, kuna wale ambao Allah amewajalia katika hizo building ambazo wanaziishi ndani yake umo umo pametengenezwa labda yani msikiti, alhamdulillah. Lakini subhanallah, kwa tatizo na tabu watu wanabana msikitini hawafiki. Lakini alhamdulillah, ndugu yangu Muislamu, basi tujihamasishe na tujibidishe yani katika hali ya kupupia hali kama hizo ambazo kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazungumzia. Hiyo ilikuwa ni hadithi ya kwanza inazungumzia faida na thamani na fadhila za adhana, lakini umekuta kwamba tunajikuta kwamba tumepata faida zaidi, si adhana tu, bali tumeambiwa salati subhi, tukaambiwa salati al-isha, tukaambiwa pia kufika msikitini mapema, tukaambiwa pia na kuswali msikitini, hasa hasa safa ya kwanza tusi tunaipuzia. Ukiingia msikitini umekuta ipo au ikama, watu wamejaa safa ya kwanza, umeona pamepatikana nafasi, basi kimbilia. Acha kuomba mwenzako mfano tafadhali tafadhali, hapana. Mtu anatuambia ungelijua fadhila haungesema tafadhali, ungekimbilia ukaingia wewe, sawa. Basi hiyo ndiyo faida ambayo tumepata katika hadithi ya sahaba huyu ambaye ni superstar wetu Abu Huraira, radhi za Allah ziwe juu lake. Na hiyo ni hadithi nambari 1. Basi sikiliza hadithi nambari 2 ambayo pia ndugu Muislamu inazungumzia fadhila na thamani na faida za mtu za adhana. Anatuambia kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Al-Bara ibn Azib. Al-Bara ibn Azib huyu ndiye sahaba ambaye pia anapokea hadithi inayozungumza yani khuruju ruh, yani min jismi al-insan. Yani huyu sahaba ndiye aliyepokea hadithi inayozungumzia kutokwa kwa roho au kutoka kwa roho katika mwili wa binadamu.
Yani ni hali gani binadamu huwa inamkumba na wakati roho yake inatoka na gisi inapaishwa mbinguni na gisi inateremshwa. Huyu sahaba anapokea hadithi hiyo, inaitwa Al-Bara ibn Azib, anasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba nabii wetu Muhammad rehma na amani za Allah zimshukie popote pale amelazwa, anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala saffil muqaddam, yani ni kwamba Allah na malaika zake. Mfuate vizuri, anasema Al-Bara ibn Azib ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala na malaika zake yusalluna ala safi al-awwal, wanawasalia waliosalia safa ya kwanza. Yani na hapa swala bimaana wanawatakia rahma wa malaika na Allah anawatakia anawapatia msamaha wake, bimaana ya kwamba malaika wanaombea dua za rahma na Allah pia anawasamehe madhambi yao. Watu gani hao? Al-Bara ibn Azib anatuambia kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatuambia kwamba ni watu wenye kuswali safa ya kwanza, kisha na mtu wa pili, walmuadhinu yughfaru lahu yani mudda sautihi wa yusaddiquhu man sami'ahu min ratabin wa yabisin, pia na mtoa adhana. Idhan tuko na watu wawili ambao malaika wanawatakia rahma kutoka kwa Allah, na Allah tabaraka wa taala mwenyewe katika utukufu wake anawasamehe midhambi yao, na pia mtoa adhana. Hawa watu ni kwamba wanatakiwa rehma na Allah, wanatakiwa rehma na malaika, na wanatakiwa maghfira na Allah subhanahu wa ta'ala. Au katika maana nyingine ni kwamba Allah anawasamehe madhambi yao. Ni watu wenye kuswali safa ya kwanza na pia watoa adhana. Sawa eh? Kwa hiyo na mtoa adhana tukafunzwa ya kwamba sauti yake popote pale itakapofika ndiyo kiasi, yani urefu wa sauti yake mtoa adhana, urefu wa sauti yake ndio utakuwa masafa ya kusamehewa dhambi yake. Yani subhanallah, kama urefu wake ni mita 50, basi madhambi yake ambayo labda anapima mita 50 pia atasamehewa kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama sauti yake urefu wake au upana wake ni sehemu kama kilomita 100, basi kadhalika madhambi yake atasamehewa katika yani kadiri hiyo. Subhanallah. Na katika hadithi hii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia si ya kwamba yani mtoa adhana anatakiwa anasamehewa madhambi na Allah peke yake, na pia anatakiwa rehma na malaika, lakini sikieni ya maajabu, ratbin wa yabisin, yani kila kilichokuwa kinaota kiwe kimekauka au ni kibichi katika mimea, katika miti, vyote hivyo vinamtakia msamaha mtoa adhana. Umeona hiyo fadhila? Subhanallah. Yani kuonyesha kwamba ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anahakikisha, anasema kwamba haki laiti watu wangelikuwa wanajua fadhila za kutoa adhana, hawangelikuwa wanafanya nini? Wanaachiana. Yani kila mmoja angelikuwa anapupia, bwana jamani, acheni mimi nitoe adhana, mimi nitatoa, mimi nitatoa. Lakini tu kwa utaratibu mzuri, watu wasipigani, sawa eh? Kama mmoja atatoa leo, mwingine atoe kesho. Na ndio maana tunakuta katika maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi kama Waislamu tunatambua kwamba Mtume alikuwa na mtoa adhana mmoja. Hapana, si kweli. Na wengi wetu alhamdulillah, mtoa adhana pekee tunajua zama za Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, labda wengi wetu yani maada baadhi ya ndugu, sisi tunamjua kwamba mtoa adhana zama za Bwana Mtume alikuwa ni nani? Alikuwa ni Bilal ibn Rabah. Yani Bilal, yani mtoto wa Rabah kutoka katika nchi ya Ethiopia, Afrika. Lakini kwa ukweli Mtume alikuwa na watu wa adhana wawili, alikuwa na Bilali kama mtoa adhana wake, yani kichwa kabisa, alafu alikuwa na wengine sahaba ambaye ni kipofu anaitwa Abdullahi ibn Ummi Maktum, yani Abdullah ibn Ummi Maktum. Huyu alikuwa ni mtoa adhana wa pili wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana huyu alikuwa akipokezana na Bilali sana sana katika sala alfajiri. Bilali alikuwa akitoa adhana katika alfajiri ya uongo, alafu kama tulivyosoma kabla, alafu huyu Abdullah ibn Ummi Maktum alikuwa akitoa adhana katika alfajiri ya ukweli. Kwa hiyo ni kwamba Bilali na Abdullah ibn Ummi Maktum walikuwa wakipokezana kutoa adhana. Kwa hiyo katika jamii kama pia watu wanaweza kupokezana hilo, hamna ubaya wowote, na Allah tujalie katika wale wenye kujitahidi insha Allah katika njia yake. Kisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea katika hadithi hii ambayo ilipokelewa na Al-Bara ibn Azib aliposema, walahu, na huyo mtu mwenye kutoa adhana, mithlu ajri man salla ma'ahu, atapewa malipo atakayolingana na kila atakaye swali naye. Tuko wote Waislamu? Yani bimaana mtoa adhana anapotoa adhana pakaingia msikitini watu 300 au watu 400, 500, 600, masha Allah, basi hao waswaliji hao watakao swali msikitini kwa sababu wamesikia adhana huyu mtoa adhana, basi hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema walahu mithlu ajri man salla ma'ahu, basi mtoa adhana huyo atalipwa malipo ya wenye kuswali naye msikitini. Tuko watu Waislamu? Basi alhamdulillah, hapo moja kwa moja ndugu yangu unaona kweli ya kwamba si mchezo, na katika masuala ya dini hakuna utani. Yani Allah ameturahisishia na ametuandalia mambo mengi mazuri kabisa ambayo lazima tujitahidi kuyaweza kuyatekeleza, na sisi tusiwe tuna minimize au undermine jambo lolote katika dini, na Allah tuwezeshe insha Allah. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni hadithi ya pili, na nitakupa pia ndugu yangu Muislamu, usichoke, uzidi kupata thawabu na thamani na fadhila na faida za adhana. Hadithi ya tatu ni hadithi inapokelewa na Muawiya ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, innal muadhdhinina, hakika watoa adhana, atwalu nnasi a'naqan yawm alqiyama, ndio watu pekee watakaokuwa na mashingo marefu siku ya Kiyama. Yani watoa adhana watakuwa na ishara zao, yani bimaana watoa adhana watajulikana katika yani ulimwengu wote utakaopatikana katika yani maidanul hashr, yani katika ule uwanja wa Kiyama ule, watoa adhana watakuwa wanajulikana kwa sababu gani? Ya mashingo yao marefu. Unaiona fadhila hiyo? Yani utakaona unaona tu ya ule alikuwa anatoa adhana, mashaallah, brother Umar, brother Ali, brother Khalid, yani kwa ishara tu, yani atwalu nasi a'naqan yawm alqiyama, ili watu wote wapate, maana ni sifa. Subhanallah. Na hali kadhalika, yani watu kuna baadhi ya watu watakuwa na sifa nzuri siku ya Kiyama, lakini hiyo ni moja miongoni mwa ishara za watu wa adhana siku ya Kiyama, watajulikana na watapewa rutba, yani cheo kabisa, yani na zile pete ambazo zitakuwa ni yani special kwa ajili yao, kwa ajili ya kazi nzuri na ya kheri na kazi njema walikuwa wakiitenda hapa duniani. Allah atujalie katika hao insha Allah. Ndugu zangu Waislamu, katika maelekezo mtu anaweza kukuuliza, adhana hii ambayo inatolewa leo ilianzishwaga wakati gani? Je, ni wakati mtume alipewa utume ama adhana ilikuwa na muda wake? Bila shaka adhana ina muda maalum, kama jinsi tukumbuka swala ilikuwa na muda wake maalum. Kwa hiyo adhana haingetangulia nini? Sala. Kwa hiyo sala lazima ije kabla ya nini? Adhana lazima ije kabla ya sala. Kwa hiyo subhanallah, nitaomba radhi, sala ilianza, adhana ilikuwa bado. Kote acha nilipangie mstari, bimaana baina ya swala na adhana kilichotangulia ni sala, adhana ilikuja baadaye. Kwa hiyo tunajiuliza sasa, adhana ilikuja wakati gani? Adhana, ndugu zangu Waislamu, iliwekwa na ikaanza kutolewa Katika mwaka wa kwanza wa Hijra, wakati maswahaba wanatoka Makka wanaelekea Madina, safari yao ya kwanza ya kuhama, katika huyo mwaka wa kuhamishwa watu kutoka Makka kuelekea Madina, ndio huyo huyo mwaka swala ilikuwa nini? Iliwekwa. Tuko Waislamu? Naam. Na miongoni mwa sababu za adhana kuwekwa tupate faida Waislamu kabla ya adhana haijawekwa ni kwamba kuna sehemu fulani walikuwa wakikutana kutokana na takdiri fulani ya mida ya sala, wanajua hivi muda wa sala umeingia. Midhali wanajua muda wa sala umeingia, wa sala umeingia kwa sababu tayari wanaswali, wanakuwa wanajua hizi saa ni saa za sala. Kwa hiyo wanajikusanya sehemu fulani. Wanapojikusanya wakikuta wamekutana, kwa hiyo wanajua Bwana Mtume atatokea waswalishe, kwa sababu saa nyakati za sala zinakuwa zimeingia na wakati wa swala umekuwa umeingia, bila kuwa ya adhana ilikuwepo zama hizo, adhana ilikuwa bado. Kwa hiyo ule mkusanyiko kutokana na mida ambayo wanategemea kwamba ndio mida ya sala kwa mujibu wa hadithi ya Jibril aliyomfunza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Waislamu wanakusanyika sehemu, wanapokusanyika moja kwa moja Bwana Mtume anachomokezea na hivyo wanaswali moja kwa moja, lakini palikuwa hakuna mtindo maalumu wa kuweza kutumia ili aliyekuwa mbali ausikie, alafu waje wote watambue ya kwamba mia kwa mia huyu ni muadhini anatuita, kwa sababu wakati wa sala umefanya nini? Umeenea. Zama hizo ndugu zangu Waislamu, zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na nyakati ambapo adhana ilikuwa bado haijawekwa, palikuwepo manaswara na palikuwepo Mayahudi. Sasa manaswara au tuanze Mayahudi ndio walitangulia. Mayahudi walikuwa wako na system fulani walikuwa wakitumia kwa kutaka waitane wao kwa wao kunako ibada zao au kunako mikusanyiko yao. Na manaswara pia walikuwa na mtindo wao maalum. Sasa Waislamu wakawa wanaambizana, kwa nini tusifanye kama Mayahudi? Mayahudi walikuwa wanafanya nini? Mayahudi zama hizo, ndugu zangu Waislamu, walikuwa wanachukua yani kitu kama pembe, alafu ni mtu anapuliza kitu hicho kinatoa sauti. Na system za zamani kama tunavyofahamu, hata wafalme walikuwa na system kama hizo. Yani chukulia mfano kama nyumbani, yani yule mtu ambaye alikuwa akipita mitaani yuko na ile microphone. Yani hata nakumbuka mtaniwia radhi katika ile kukumbushana, labda ili mfano uko wazi, kuna mtu zamani sana alikuwa akiitwa Misigaro, alikuwa akiishi pale Bwiza, alikuwa akipita pita mjini, yani kama kuna matangazo labda sijui kuna pale Kongora ya Bwiza au ya Buyenzi, kuna mtu maalum anapita mjini. Jameni, jameni, sijui leo fulani siku fulani tuna mkutano kwenye sehemu fulani, msikose kuhudhuria, sijui mwenyekiti anahitajia kuwaona ili wazungumzie kuhusu jambo muhimu. Kwa hiyo Mayahudi wao walikuwa wako na pembe. Pembe hili walikuwa wakilipuliza linatoa sauti kwa ndani kama baragumu vile ilivyokuwa kama kawaida. Kwa hiyo hii ilikuwa ni mtindo wa Mayahudi, jinsi wao kwa wao walikuwa wakiitana katika mikusanyiko yao au katika nini mikutano yao. Ama Manaswara walikuwa kila mara wakitumia kengeri, yani wakipiga kengeri, watu wenye kufahamu kengeri hii wanajua kwamba wakubwa wametuita, lazima tukawasikilize, au huu wakati ni wakati wa ibada. Sasa Waislamu wakawa wanapokezana maneno, wanashauriana, wanaulizana, je, jameni tufanyaje? Baadhi wanasema tufanye kama Yahudi, ili wakati wa swala ukifika paje mtu kati yetu na sisi alete jambo kama hilo, alipulize, ili sisi wote tufahamu ya kwamba katika sala tunaingia. Wengine akasema hapana, kwa nini tufanye kama Manaswara? Na Manaswara labda ndio watu ambao tunaambiwa kwamba wako karibu na sisi. Umeshaona hiyo hali? Basi moja kwa moja, subhanallah, Umar ibn al-Khattab yeye akatoa fikra. Nani huyo? Umar ibn al-Khattab. Na kuweni makini sana, tutajikuta kwamba Umar mambo mengi sana ambayo alikuwa akitoa fikra, Mtume alikuwa akiyasapoti. Basi palitokea nini? Umar akasema, jameni, sisi hatuwezi kufanya kama Yahudi wala hatuwezi kufanya kama Manasara. Sisi tufanye hivi, umoja kati yetu, umoja kati yetu. Katika kauli ya Umar, yani tab'athuna rajulan yunadi bisalah, yani tumeni mtu Akaseme as-sala as-sala as-sala, jamani, sala sala sala. Yani hiyo ni rai ya nani? Ya Umar. Lakini pasui maswala eti sijui baragumbu sijui makengera, hayo hayamo. Basi Umar alipotamka maneno, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anamaliza kutamka Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia Bilal, ya Bilal qum fanadi bisalah. Basi Bilal simama na nadi watu katika nini? Kwa ajili ya swala. Bilal akasimama akasema as-salatu as-sala as-sala as-sala, jamani, sala sala sala. Unaona jinsi taratibu ya kwenda. Kwa hiyo hapakuwa mtindo maalum ambao tunaujua kwa siku ya leo, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawezi akapendekeza kitu au akapasisha kitu pasipokuwa amri ya Allah tabaraka wa taala. Lakini anachukua rai ya nani? Ya Umar, kwa sababu maana kama labda yenyewe ina nguvu, tusijifananishe na Manasara, tusijifananishe na Mayahudi. Ndugu zangu Waislamu, hadithi hiyo na Ahmad na Bukhari. Haya, hadithi ya pili ambayo ndio hadithi muhimu sana katika masuala ya adhana inasemaje? Hadithi hii inapokelewa na sahaba anaitwa Abdullah ibn Zaid ibn Abd Rabbih. Abdullah bin Zaid ibn Abd Rabbih ndio jina la huyo sahaba. Nataka hili jina usilisahau kwa sababu ndio linatupatia historia ya adhana jinsi ilivyo. Anaitwa nani tena? Anaitwa Abdullah bin Zaid bin Abd Rabbih. Qala لما أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم بالناقوس ليضرب به الناس في الجمع للصلاة. Palibakia kidogo, anasema palibakia kidogo ni kwamba mtume katika njia nyingine ni kwamba alipendekeza au alitaka kupendekeza watu wao wanapiga kengeri au tu tunatumia kengeri sisi Waislamu ili watu wao wanajua kwamba ni wakati wa nini, wa swala. Yani bimaana palibakia kidogo tu. Akasemaje huyo mtu? Wa fi riwayatin wa huwa karihun limuwafaqatihi linnasara. Na katika rai nyingine, na katika riwaya nyingine sahaba anasema pamoja na kuwa mtume alikuwa anakereheka, anachukia kuona kwamba akifanya hivyo tutakuwa sisi Waislamu tumejifananisha wakina nani? Na manaswara. Unasikia hizo riwaya mbili. Na maana mtume alikuwa anataka apush tu tunatumia kingine, lakini katika undani mwake bwana mtume alayhi salatu wasalam karihun, anakereheka, ataki, anachukia ili sisi tusijifananisha na ambao ni manaswara. Papa bia wa ana naimun. Sahaba anaendelea kisa anasema, sasa siku moja mimi ambaye ni nani? Abdullah ibn Zaidi ibn Abd Rabbih anasema siku moja mimi sasa nilikuwa nimelala. Siku moja nilikuwa nimelala, na nilipokuwa nimelala, wa ana naimun, na hapokuwa nimelala, rajulun yahmilu naqusan fi yadihi, nikamuona mtu ananyanyua au yuko na kengeri kubwa katika mkono wake. Hii ni nini? Ni ndoto. Huyu sahaba huyu Abdullah ibn Zaid ibn Abd Rabbih anasema amelala akaota ndoto ya kwamba ameliona mtu, amemwona mtu, jambazi la mtu ambalo liko na nini? Na kengeri katika mkono wake. Faqultu lahu, nikamwambia yule mtu usingizini katika ndoto, ya Abdullah atabi'u naqus, je, hiyo kengeri naweza nikainunua kutoka kwako? Nasikia swali ambalo huyu sahaba akamuuliza huyu mtu katika usingizi, anambia hiyo kengeri hiyo ni ya kuuza, yani naweza nikainunua mimi? Yule mtu akamwambia, qala madha tasna'u bihi, sasa unataka uinunue ufanyishe kazi gani? Tuko Waislamu. Akamwambia qala faqultu nad'u bihi ila salah. Huyu sahaba akasema katika usingizi, akamwambia yule mtu, sababu au lengo la mimi kutaka kununua hiyo kengeri ni kwa kutaka niwe naitumia tuwaite watu waje kuswali msikitini. Qala, yule mtu mwenye kengeri akasema, afala adulluka ala ma huwa khairun min dhalika, je, hautamani au hautaki nikuelekeze au nikwambie au nikuoneshe lolote lile ambalo ni la kheri kulikoni kutumia kengeri hii kuita watu kuja msikitini? Ndugu zangu Waislamu, hii ni ndoto. Tuko Waislamu, hii ni ndoto.
Moja kwa moja sahaba anasema qala faqultu lahu bala, nikamwambia yule mtu aliyekuwa na kengele mkononi, ndiyo nitashukuru sana, unaambie jambo ambalo ni la kheri naweza nikalitumia kulikoni kutumia hiyo kengele ambayo ninataka kuinunua. Basi yule mtu akamwambia qala taqulu, akamwambia sema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala as-salah, hayya ala as-salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Huyo mtu anasema baada ya kuambia maneno, mwisho kabisa akazindukana katika usingizi, yani bimaana akaamka katika usingizi, lakini ameshapewa maneno ambayo atakayoyasema bora kuliko nini? Kuliko hiyo kengeri. Basi sahaba huyu radhi za Allah ziwe juu lake anasemaje? Anasema thumma istaakhara ghaira ba'idin thumma qala taqulu idha uqimat as-salah, na alimwambia hata gisi ya kusimamisha sala, yani gisi ya kufanya iqama, akamwambia na iqama utasema hivi na hivi na hivi kama kawaida mpaka mwisho. Huyu sahaba aliamka hali ya kuwa ana raha na furaha moyoni mwake. Falamma asbahtu, anasema nilipoamka asubuhi, ataitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, nilimwendea bwana Mtume Muhammadi, rehma na amani zimshukie. Fa akhbartuhu bima raaitu, nikamhadithia nikampa habari kwa ile ambayo niliyaona katika usingizi. Faqala innaha ru'ya haqqun, innaha ru'ya haqqun insha Allah, akamwambia ndoto hiyo ni ndoto ya ukweli. Mtume anafanya nini? Anathibitisha ya kwamba ndoto hiyo iliyoiota ni ndoto ya nini? Ya ukweli, kwa sababu kuna ndoto za ukweli mtu anaziota zinatokea kama gisi alivyoziota na alivyoziota, na kuna ndoto za uongo wala hazikutokei katika maisha, na kuna ndoto zingine Waislamu lazima mtu anaficha siri, sio lazima usitangaze. Tuko Waislamu. Kwa hiyo ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anakiri na anamwambia ndoto hiyo ni ya ukweli insha Allah, Allah akipenda. Sikiliza habari. Faqum ma'a Bilal, lakini Mtume akamwambia yule sahaba, lakini ninakuomba mtafute nani? Mtafute Bilali, kwa sababu Bilali ana sauti nyororo, ana sauti safi kabisa. Kwa hiyo wewe pamoja na kuwa umeota, lakini hilo jambo wewe sio kazi yako, kuna yule ambaye subhanallah, unaona uadilifu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hata katika jamii zetu mtu asiporomoki poromoki tu, yani ukienda kufanya mambo ambayo haujui, wape wajuzi. Yani kama kuna gari limetoboka, sio unaweza kwenda kutengeneza gari sio ukajivunja mkono, hauna khibra, mtafute mtu. Sio kwa sababu ni jamaa yako sana unataka kumfanyia khidma, utaumiza, utaharibu. Hata katika mashairi wanatuambia mtu alitaka kufanya la kheri akaharibu. Yani arada naf'an fa adarra min ghairi qasdin, yani mtu alitaka kufanikisha au kumsaidia kuliko kusaidia karibu. Yani mtu akuletea redio yake, bwana mzee nisaidie hapo, bwana mimi na khibra katika masuala ya kutengeneza redio, unampatia redio na kale ka station kama ulikuwa nako na kenyewe kanakufa, yani kakuharibia yote kabisa. Subhanallah. Lakini alikuwa na nia nzuri yani. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia sahaba, basi ninakuomba hayo maneno mtafute nani? Mtafute mzee Bilali, mpe Bilali maneno hayo na umfunze, ili Bilali ndiye ambaye au anatutolea adhana, kwa sababu Mtume akasema alayhi salatu wassalam, yani ya kwamba Bilali ana sauti nzuri. Basi Mtume yule sahaba wala au kasirika wala kuhuzunika kuona amejipatia kitu kimepewa wengine. Kwa hiyo Bilali akapewa jambo hilo, falillahi alhamd. Na ajabu ndugu zangu Waislamu ni kwamba hata Umar ibn al-Khattab mwenyewe alipomsikia huyu sahaba anazungumzia ndoto hiyo, Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, yani hata na mimi nimeota hiyo hiyo ndoto. Nani huyo? Umar ibn al-Khattab anamhakikishia Mtume, anamwambia Mtume, na mimi ndoto hiyo hiyo nimeota. Na masha Allah, watu wa kheri kila siku wanaotaka ndoto zenye zinakurubiana, yani zinataka kufanana, yani umeshaanza, yani watu wa kheri yani na watu maovu maovu, maasi maasi, utawakuta kila siku ndoto zao wote ni moja yani. Sawa. Hivi mfano jifikirie mtu mwenyewe ameshinda kwenye night club, anaenda kulala baada ya alfajiri, hata alfajiri yenyewe akusali. Kweli mtu kama huyo ataota ndoto ya kheri yani? Impossible, yani mustahil, haiwezekani yani. Kwa hiyo subhanallah, ataota masuala ya maajabu kina DJ sijui nini, masuala kama hayo yani. Sababu ndio ilikuwa kazi nzima usiku mzima huko kwenye night club. Lakini kama umeswali wewe mashaallah katikati za usiku, alafu ukamwomba Allah pumzika hata masaa mawili kabla alfajiri, unaona ndoto nzuri Sheikh. Hata na ndoto tukaambiwa ndoto za kabla alfajiri ni za ukweli, kwa sababu ni ndoto ambazo zina kheri ndani yake, na ndiyo ile mida Allah anatuambia kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Watu wema katika hizo nyakati unawakuta wanavuta nyiradi, wanamuomba Allah msamaha. Na wewe ukilala katika nafasi kama hizo, baada ya kuzivuta nyiradi hizo, unaoteshwa ndoto za kheri. Naamini ndugu zangu Waislamu, yani kwa ukweli, yani alhamdulillah, yani sisi masha Allah, yani subhanallah, darasa ambalo nimezungumzia siku ya leo, naamini kila mtu amepata fikra na amepata uwazi jinsi ya adhana ilianza na jinsi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alimsapoti huyu sahaba ambaye ni Abdullah ibn Zaid ibn Abd Rabbih, na ndoto yake ilikuja kusapotiwa pia na Umar ibn al-Khattab, na pia Mtume akaunga mkono akawaambia basi hiyo ndiyo adhana, yani ij'aluha fi salatikum, ijalieni hiyo kuwa ndiyo adhana na hiyo ndiyo ikama katika sala zenu. Kwa hiyo naamini ndugu yangu Muislamu, yoyote yule atakaye kuuliza adhana ilianzishwa wakati gani, yani fi sanati alula katika hijra, yani subhanallah, yani hiyo mtu anakuwa analijua, yani na Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe, yani asana alula min alhijra, yani ndio wakati adhana ili wekwa katika Waislamu, bimaana watu wa kwanza kutoa adhana kama tumezungumzia kisa hapa, na ndio gisi ilivyokuwa. Haya, kwa hiyo mimi naamini kuna swali ambalo sisi tunapomsikia mtoa adhana huwa kazi yetu ni kazi gani? Sawa, nataka nitizame mida nione kama niko vizuri. Inshallah dakika 5 ili nitoe dakika 10 za maulizo inshallah. Wakati muadhini yuko anatoa adhana, wewe kama Muislamu pia msikilizaji una majukumu. Una nini? Una majukumu. Tunaambiwa, yani naamini katika darasa lililopita nimesema adhana zote kama nimesoma hapa ziko sawa sawa isipokuwa sala alfajiri. Sala alfajiri adhana yake tofauti kidogo. Sawa Sala alfajiri ni kwamba yani baada ya kusema hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, lazima useme as-salatu khairun min an-nawm. Sala ni bora kuliko nini? Kuliko usingizi. Sawa Hapo inaitwa ni at-tahwib, yani ni kama kuzindua watu na kwa kuamsha ili wafanye hivyo. Kwa hiyo subhanallah, hapa katika hali kama hii, wakati mtoa adhana yuko anatoa adhana, kumbuka Muislamu ya kwamba ni majukumu. Usikai kimya ukamwacha mtoa adhana peke yake mwanzo mpaka mwisho, wewe unamsikiliza tu bila kutamka maneno yafuatayo. Fuatilia maneno yake yote ambayo mtoa adhana yuko anasema. Allahu akbar, Allahu akbar. Umeikaa hapo wewe umesikia adhana na wewe sema Allahu akbar, Allahu akbar. Uwe uko na udhu, sema vile anavyosema. Uwe hauna udhu, sema anavyosema. Uwe uko katika siku zako mama yangu, sema anavyosema. Dada yangu katika siku zako, sema anavyosema. Yani katika hali yoyote utakayoweza, mizali unamsikia yuko anatoa adhana, basi yairipiti yale maneno nyuma yake, isipokuwa katika hali mbili peke yake. Hali ya kwanza, ukiwa chooni kwenye haja ndogo au haja kubwa, na naamini naeleweka, sio? Na hali ya pili, ukiwa katika jimai, yani katika ibada ya wewe na mke wako.
Sawa eh? Yani katika hali ya ibada, yani mko kitandani, sio katika shughuli za ibada hiyo, alafu adhana inatolewa na wewe huku unaripita ile maneno mtoa adhana. Hapana, haiji. Kwa Uislamu si mtu Sheikh amesema katika hali zote, tunaweka wazi hapo insha Allah. Sawa Islam. Kwa hiyo unaripiti maneno yale yale, isipokuwa katika kitu kinaitwa hayya alataini. Ukisikia imamu mwazini anasema hayya ala sala, sio na wewe useme hayya ala sala. Sio Islam. Yani hizi mbili, hayya ala sala na hayya ala falah, hapa lazima uchange style. Kwa hiyo ukimsikia mtu wa adhana anasema hapo, basi wasema nini? La haula wala quwwata illa billah. La haula bimaana hakuna ujanja, wala quwwata wala nguvu, illa billah, isipokuwa kwa uwezo wake nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya ni maneno unamthibitishia Allah. Allah, nimeitwa huko msikitini, sasa mimi sina nguvu wala ujanja isipokuwa kwa uwezo wako wewe uniwezeshe huyo wito wa kwenda msikitini nifanye nifike. Kwa hiyo hapa unajiteremsha, unajishusha kabisa. Alkhudu, yani unamuonesha Allah, bila msaada wako ya Allah sitoweza, basi nipe nguvu, nipe taufiki huko nifike. Ndio maana muadhini anasema hayya ala salah. Tumesema hayya ala salah katika darasa lililopita, manake kujeni katika sala. Sawa, ni mtu anakuita, kama uko unafanya business unaacha, kama uko unafanya unaacha kila kitu tu ili uitike wito mtu adhana, sio? Kwa hiyo utakapokuwa popote lazima useme la haula wala quwwata illa billah, yani hakuna nguvu wala ujanja isipokuwa kwa uwezo wake nani? Ye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hapo naamini unakuwa uko safi kabisa, ama ya kubakia yote uko sawa sawa. Tukote haya. Swali linarudi hapa ndugu zangu Waislamu, ni swali la iqama. Iqama bila shaka, yani subhanallah, ziko iqama aina tatu. Tuko Waislamu, iqama ziko aina ngapi? Aina tatu. Kwa hiyo utakapokuwa popote pale ukamsikia mtu anatoa iqama, ukasema mbona huyu anatoa iqama tofauti na mimi, usimpi makosa, basi ujue kwamba na hiyo pia kwa mujibu wa wanavyuoni ya kwamba iqama zimegawanyika, yani sehemu ngapi? Tatu. Lakini tuchukulie mfano iqama ya kwanza, tarbi'u takbir al-awwal. Yani tarbi'u maana ni kama kisa unatoa adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ile ya kwanza kawaida ambayo tunajua sisi, ukifanya iqama unasemaga Allahu akbar, Allahu akbar mara mbili tu, basi umemaliza mada, sawa eh? Lakini hapa sasa unatoa takbira mara ngapi? Mara nne. Hiyo ni staili ya kwanza. Kwa hiyo takbira mara nne, yani subhanallah, na maneno yatakuwa ni maneno 17. Kwa hiyo Allahu akbar mara nne badala mara pili. Tuko Waislamu, yani masona maramba tu, alafu unakwenda kama kawaida la ilaha illa Allah mara moja, unamaliza mada. Kwa hiyo hii adhana kama ya kwanza, utofauti wake ni kwamba wewe kulikuwa kusema takbira mara mbili, unasema mara ngapi? Mara nne. Kwa hiyo ukimsikia mtu anafanya iqama akasoma takbira mara nne, usiseme amekosea, yuko sawa tu, hamna ubaya wote. Kwa hiyo anakuwa ametumia mtindo wa kwanza ambao una maneno mangapi? Maneno 17 ya adhana. Tuko Waislamu. Haya, tunachukua takbira ya pili, tasniyatu takbir, ndio ambayo sisi tunatumiaga sasa. Yaani Allahu akbar unatumia mara ngapi? Mara pili tu. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, hivyo unakwenda mpaka mwisho kama kawaida yetu. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamat as-salatu, qad qamat as-salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Umemaliza mada, na hiyo ndio iqama ambayo sehemu nyingi sana tunatumia. Lakini katika elimu usimvamii ukamshika mashingoni mtu aliyetoa takbira iqama ngapi? Ya kwanza, ukasema mzee bana ulitoa iqama wewe umefanya kosa, hapo sio takbira nne, ni mbili tu. Hapana, imepokelewa pia hiyo. Kwa hiyo hii ya pili, ndugu zangu Waislamu, ni kwamba unapoitoa moja kwa moja yenyewe inakuwa iko na maneno 11. Ya kwanza itakuwa maneno 10 na ngapi? 17. Ya pili ina maneno 11. Hiyo ni ya kwanza. Ama ya mwisho kabisa ni kwamba wewe ndugu Muislamu, kad qamati sala hauisemi mara pili, unasema tu mara hii Mara moja. Maana yake Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamat as-salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Kwa hiyo qad qamat as-salah kulikuwa ni kuitamka mara pili, naitamka tu mara moja. Kwa hiyo nikifanya hivyo ndugu zangu Waislamu, nakuwa nimetamka maneno 10 hayazidi. Kwa hiyo tuko na maneno 17 ni ikama ya kwanza, tuko na maneno 11 ni ikama ya ngapi? Ya pili, na tuko na maneno 10 peke yake ni ikama ya ngapi hiyo? Ikama ya tatu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, bila shaka sintokuwa na mengi sana zaidi, nitatosheka na hayo nikiwa na imani ya kwamba tumepata mawili matatu, labda tumefaidika, na Allah faida hii aijaze katika majuba yetu, na tuweze kuendelea insha Allah katika darasa litakalo afuata. Darasa lenyewe ni adhan, ni dua baada ya kusikia adhana. Ni dua gani hiyo? Lazima ndugu yangu Muislamu, midhali tunasoma na ni darasa, wewe kama Muislamu litakuwa ni jambo la kuuliza na la kusikitisha na la kutoa machozi. Adhana inatolewa inaisha, alafu wewe hauwezi ukaomba dua baada ya adhana. Ad-du'a ba'da al-adhan, hadithi nyingi zimesapoti dua hiyo na zikabashiria watu kila la kheri. Kwa hiyo kaeni makini na tufuatane tena insha Allah kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala katika wiki itakayokuja, ili tuweze kupata yani dua ambayo bwana wetu kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufunza wakati ambapo tunaposikia kwamba adhana imekwisha. Hadha wabillahi tawfiq, wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun wa salamun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Naam, Sheikh Omar, nitapatia nafasi insha Allah kama kuna mawili matatu ndugu zetu wana maulizo au maswali yoyote insha Allah tunaweza tukasaidizana. Hadha billahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naam, Sheikh Omar.
Naam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naam, Sheikh wangu, nadhani nimefika mwisho, labda kama sijui upande wako kuna mawili matatu maswala huko yamekuja, na insha Allah akituwezesha inaonekana kwamba yani darasa litakalokuja tutajaribu kupurua insha Allah, litakuwa darasa la mwisho kuhusu mlango wa adhana insha Allah.
Inshallah, inshallah. Naam, barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.
Wa iyyakum yastawi.
Nashukuru.
Barakallahu fikum.
Basi tutafungua line zote kwa yote ambayo swali angependa kuuliza swali lake insha Allah kama alivyotanguliza hapo kabla.
Naam. Sawa sawa. Naam.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sheikh Hussein ni Atungimana Isa, kaifa alhal ya akhi?
Nimekupata ndugu yangu. Alhamdulillah, barakallahu fik, jazakumullah khair.
Allah barik fik ya akhi. Tunashukuru sana wallahi, umetupa kitu kizito. Allah yaftaha alayka kullu khair ya akhi.
Barakallahu fik. Barakallahu fik Sheikh wangu, nashukuru sana.
Allah atujalie tukutane katika pepo ya Firdaus inshallah birahmatika ya Allahumma amin.
Amin ya rabbal alamin. Amin amin amin.
Nilikuwa na swala ndogo tu Sheikh wangu, nilikuwa katika hiyo maudhui umezungumzia adhana, nimefurahi kweli.
Allahumma amin ya bila karibu Sheikh.
Nilikuwa nasema hivi.
Naam, barakallahu fik. Naam.
Naam Sheikh, nilikuwa nasema hivi, nilikuwa nataka nikukumbushe kwa sababu kule nyumbani nakumbuka zamani hata Burundi nilikuwa naangalia
Naam.
na tuko wakati niko Rumonge nilikuwa natoa adhana kama vile wakati wa subhi inatolewa adhana mbili,
Naam.
na wakati wa siku ya Ijumaa ilikuwa inatolewa adhana mbili. Adhana ya kwanza
Naam. Naam.
watu wanasimama kama swala ya Ijumaa, wanasimama wanasoma, wanasali sunna.
Naam.
Alafu inakuja adhana ya pili, hapo sasa ni khatibu ameshaingia anataka kutoa khutba.
Naam. Ndio. Naam.
Sasa katika hizi adhana mbili na Marekani sizioni, sasa ndio nilikuwa sijui na sijui kama kuna ushahidi gani au ile zote ni mustahabu inakubaliwa au moja au mbili, na ile sala ya sunna Juma ile baada ya adhana ya kwanza inakuwaje Sheikh?
Sawa kabisa. Naam. Naam.
Yani jazakumullahu khairan.
Barakallahu fik. Bila shaka kwanza wa alaykum salam.
Allahumma amin.
Barakallahu fik Sheikh Isa, Allah kulipe kila khair ndugu yangu.
Allahumma amin ya akhi, nawe pia.
Naam. Bila shaka ni nadhani ndugu yetu yuko Marekani anaitwa Bwana Isa Tungimana, Allah mlipe kila khairi. Anauliza swali, anasema kwamba anapendelea kujua sana zaidi kuhusiana na adhana mbili. Kuna wakati adhana zilikuwa zikitolewa nyumbani, kuna hata alfajiri unakuta ni adhana mbili. Kuna adhana ya kwanza, kuna adhana ya pili. Alafu katika wakati kama kawaida salatul jumaa kuna adhana ya kwanza na kuna adhana ya pili. Sasa alipendelea labda ajue mengi sana zaidi kuhusu hizo adhana. Tunaona hapa Marekani, Canada, labda adhana kama hizi hatuzioni yani. Je, haya pia yanaswihi kama yalikuwepo zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tunaona zama zetu leo hayapo vipi? Yani ni mtu kwenda kinyume ama ni sawa tu? Sijui kama swali liko wazi. Naam. Kwa hiyo naam, Sheikh wangu Sheikh Isa, bila shaka yani katika awqatu salat ambazo tumezungumzia katika darasa lililopita, labda sijui kama ulibahatika kuwa na sisi, tulizungumzia yani swali la yani wakati salati subhi, yani nyakati za sala ya alfajiri kwa mujibu wa hadithi ya Jibril jinsi anamfunza Bwana Mtume alayhi salatu wasalam nyakati za sala.
Naam.
Kwa hiyo tulikuwa tumezungumzia kwamba yani yabtadi usubhi min tulu' alfajr sadiq wa yastamiru ila tulu' shams. Bila shaka wanavyoona walizungumzia kwamba kuna alfajiri ya ukweli na kuna alfajiri ya nini? Ya uongo yani. Kwa hiyo alfajiri ya ukweli, hata katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akielekeza Waislamu anawaambia, mtakaposikia adhana ya Bilali alfajiri, maana hapa ni katika mwezi mtukufu Ramadhani, Mtume anawaambia yani kuleni midhali bado hamjasikia adhana ya Abdullah yani Ibn Ummi Maktum.
Naam.
Yani Mtume anawaambia mkisikia adhana ya Bilali, kwa sababu Bilali alikuwa anatoa adhana katika alfajiri ambayo ni alfajiri ya uongo, yani alfajiri alkadhib, sawa. Na alfajiri ile, ndugu zangu Waislamu, ni katika hali ya kuwazindua watu, ni katika hali ya kuwaamsha watu, au watu wajiandae, waamke ili waweze kuanza kufanya utaratibu wa kuelekea msikitini, kwa sababu ukichunguza kama nyumbani zamani adhana ya uongo, tuseme adhana alfajiri ya uongo ilikuwa ni katika pande za saa 10, alafu watu wanasema alfajiri saa 11. Yani bimaana kati ya adhana, kati ya alfajiri ya ukweli na alfajiri ya uongo kuna takriban kama yani saa nzima, sawa. Lakini haya yote yalikuwa ni katika hali ya kuzindua watu, na haitoshi ni kwa sababu zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam palikuwa hakuna vipaza sauti yani. Kwa hiyo inapopatikana hali kama hii, mtu labda akisikia adhana ya kwanza, kama kujaliwa kusikia adhana ya kwanza ya Bilali, anaweza akasikia adhana ya pili ya nani? Ya Abdullah ibn Ummi Maktum. Ndio maana Bwana Mtume akamwambia masahaba, mtakaposikia adhana ya Bilali basi msina wasiwasi, endeleeni kula na kunyweni, lakini mtakaposikia adhana ya Abdullah ibn Ummi Maktum basi simamisheni kila kitu. Ikawa dalili ya kusema kwamba Mtume anawaambia masahaba ile adhana ambayo Bilali atakayoitoa itakuwa ni adhana ya kwanza ya alfajiri, lakini si alfajiri ya kweli, sawa eh? Na hapa katikati hamna wasiwasi yoyote, yani kuanzia ule wakati Bilal anatoa adhana ya alfajiri ya uongo, adhana ule wakati adhana tolewa mpaka alfajiri ya ukweli, hapa katikati mtu anaweza kula, yani katika yani takdiri ya saa nzima. Lakini baada ya hapo Abdullah ibn Umm Maktum, tumezungumzia ni kipofu msaidizi wa Bilal katika kutoa adhana. Atakapotoa adhana katika hadithi Bwana Mtume anatuambia basi simamisheni chakula wala msili, yani kuwa na maana ya kwamba alfajiri ya ukweli imeingia. Ama kuhusu salatul Jumaa, bila shaka ndugu yangu, zama hizo palikuwa piko adhana mbili, lakini adhana mbili hizo utazikuta hata mara nyingi sana mtu alikuwa yuko nje anaingia labda hata katikati ya mji ndio anatoa adhana, kwa sababu sauti zao hazitofika huko. Yani mfano tuchukulie mfano Bwiza, kuanzia sijui barabara ngapi mpaka barabara 10. Kwa hiyo mtu anaenda hata barabara ya 6 au barabara 5, labda ndio katikati kwa kati, anatoa adhana ili wakule chini kule waisikie, alafu baadaye tena adhana inatolewa. Ina maana adhana ya kwanza katika salatul Jumaa lengo lake na hadafu yake ilikuwa ni kuwazindua watu, jameni, mida inakurubia au mida inataka kuingia, jiandaeni, kwa sababu tumeambiwa ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lisalati aljumaa fas'au ila dhikrillah, itakapoitwa adhana, bimaana adhana ya Ijumaa, basi pupieni, harakieni kuelekea wapi? Msikitini, ili msali salatul Jumaa. Kwa hiyo hapa panakuja adhana ya kuweza kutolewa ili watu waweze kushtuka. Lakini Alhamdulillah, Allah tuzidishie kila la kheri. Ndugu yangu Bwana Isa, ndio nimesema kati yetu kuna wale ambao wanaikaa katika buildings ambazo chini kuna misikiti. Kuna watu ambao wanaikaa katika manyumba, yani ni pua na mdomo, yani msikiti mbele yake moja kwa moja. Watu kama hawa, yani subhanallah, hata kama sio muhimu kwake asikie adhana. Na darasa lililopita tulizungumzia kwamba kuna mtu aliingia msikitini kabla ya adhana kwa muda wa miaka 20. Tuko akaulizwa, sasa mzee, mbona wewe kila mara uko msikitini kabla ya adhana? Akasema nini? Akasema adhana hiyo ni ya kuwashtua alghafilina, tambihu alghafilin. Subhanallah, hizo ni kuwashtua walioghafilika yani. Adhana ni moja miongoni mwa sababu za kuwashtua walioghafilika. Ama mimi sitaki niwe katika walioghafilika, nataka niwe yani mina dhakirin Allah kathira. Ndio maana nawahi na pia msikitini inikute niko ndani, niwe katika wenye kumtaja Mwenyezi Mungu sana. Umeshaona tofauti ndugu zangu Waislamu? Hawa ni watu wema walijua thamani, subhanallah. Na ndio maana kama tumezungumzia hadithi ya Bwana Mtume, alizungumzia mambo matatu, alisema lau ya'lamu an-nas, lau ya'lamu an-nas, lau ya'lamu an-nas. Mtume alizungumzia laiti watu wangelijua thamani za sala al-isha na sala subuhi. Hiyo ni moja. Mtume akasema na laiti watu wangelijua faida ya watu wa adhana, faida zao na kusali safa ya kwanza msikitini. Mtume akasema watu tungekuwa tunasukumana ili tukimbilie safa ya kwanza, au tungekuwa tunasukumana ili tufanye nini? Tutoe adhana. Mtu akatambia na walau ya'lamu an-nas ma fi tahjir. Tahjir hapo manake ni watu kufika kwenda mapema msikitini. Yani kwenda mapema msikitini ni kuingia kabla adhana. Wewe usiniambie tu umeenda msikitini mapema baada ya adhana. Kwa kutaka uhakikishe wewe umeingia msikitini mapema, lazima uingie kabla ya adhana. Hapo unakuwa umeingia msikitini mapema. Ewa na mimi nimeingia msikitini kabla ya adhana. Kwa hiyo hapa ndugu yangu, labda Marekani vipaza sauti nini na kitu kingine tena, bahati mbaya hatuna hiyo bahati. Kwa hiyo kuna hizi simu labda internet nimezungumzia, watu tunakumba kumba tunavumba vumba katika ma internet nyakati za sala. Falillahi alhamdu, yani Allah tuwezeshe. Lakini kama kuna uwezekano wa mtu kuwa anajipatia yani barnamij, na ndio maana nimezungumzia, nimesema mazilna ala khair, bado tuko katika khair. Mizali tunaingia msikitini kuswali hata angalau dakika 30 kabla ya adhana, dakika 30 kabla ya adhana, hata kama itakuwa kabla ya adhana, yani adhana ikutolewa tu. Masahaba alikuwa sahaba yuko porini analima, yani mlimaji, yani adhana ikitolewa kama ameinua nani jembe, basi jembe aliteremshi, analitupa liko hewani. Yani bi maana kama ameinua jembe ili si yuko analima, yani katika kulima kuna kuchimba na kupandisha, unapiga unapandisha. Sahaba wa sahaba wanasema kama mfano adhana Allahu akbar Allahu akbar inatolewa na ameinua jembe, basi hawezi akarudisha jembe kwenye ardhi, anatupa jembe hewani, anatambia hapa la majala illa ila dhihab ila salah, maana hamna nafasi isipokuwa sala. Subhanallah, labda ningelikuwa mimi na wewe ningesema acha nimalize akaparti, acha niendelee kidogo nikamilishe hii sehemu. Subhanallah, na hiyo tabia tuko nayo. Ndio nimesema hata nikasema nikaunga frase, yani nikasema kina mama, hakuna masuala ya kupika wali katika nini, acha wali wakati wa swala, acha wali uswali. Nisema unakumbuka hilo? Tumesema acha masuala ya wali uswali. Mbona unasema naweka tu maji tu na chumvi tu kisha naachia hapo hapo. Wewe usiweke maji, acha masuala yote kaswali kwanza kisha uje utakamilisha. Basi kwa hiyo shekhi wangu ndio hayo, na Allah tuwezeshe insha Allah. Tunaishi katika mazingira kidogo mazito, labda adhana tusikii na mengi tunayaona labda hayaendi sambamba na maelekezo na mafunzo ya Bwana Mtume, lakini yani afa Allahu an yusahila lana jami'an yahud, Allah akaturahisishia sote na akatusamee katika ile madogo madogo, lakini fattaqullaha mastata'tum, tumche Allah kadiri ya uwezo Allah ametujalia. Na nitafikia hapo shekhi wangu.
Oh, nashukuru sana ndugu yangu, wallahi nimefaidika kweli, yani faida kubwa, jazakumullahu khairan.
Wa iyyakum, barakallahu fik Sheikh Isa. Naam Sheikh Umar,
Naam, Sheikh Hussein.
kuna wengine uko nayo huko?
Bado tutapokea maswali. Laini ziko wazi kwa yote ambaye ana swali inshallah anakaribishwa kuuliza swali, laini zote ziko wazi.
Sawa kabisa. Naam.
Naam.
Sawa sawa, basi acha niulize jamaa ambayo tuko nayo hapa, labda na wao wanaweza kuwa na mawili matatu katika kusaidizana yani.
Inshallah fanya hivyo.
Naam.
Naam ndugu zangu, kama kuna yote ile ana swali lolote kuhusu mada ambayo nimezungumzia, anaweza akauliza insha Allah. Na naamini labda wakati tumeanza tulikuwa wadogo, lakini kwa yote yuko tayari insha Allah kwa swali lolote inawezekana na adhana. Karibu na baba, karibu sana ndugu yangu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kwamba alhamdulillah, kwamba kutokana na tumepata faida kubwa kutokana na
Naam.
swali langu ni kwamba vizuri, yani watu wanakupitia kutoa dhana kutokana na faida yake, kutokana na faida yake kubwa, yani kunasamehewa madhambi kutokana na urefu wa mtu katika kutokana na urefu, Mungu anakusamehe madhambi wakati unatoa sadaka.
Naam. Naam. Naam.
Alafu ukiingia nyuma kidogo
Naam.
hapa hapo sahaba ambapo mwenyewe Abdullah bin Zaid alioteshwa dhana, yani bora.
Naam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kwa kweli alioteshwa ile dhana ya ukweli, ili kutokana na sauti yako inabidi ufikishie
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Mzee Bilal yani. Naam.
kwa sababu yako ni nje. Kutokana na faida tumesikia hapo, kwa wale ambao mnachukua hasa wanasema kwanza tu wakasema wapi,
Naam. Sauti inakwama. Naam.
unasema yale kama kusikia kwa kwa familia zana haieleweki.
Naam, naam, naam.
Yaani inakuwa ni vizuri kutokana na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhakikisha katika watu wana sauti nzuri kutoa dhana, ni vizuri kwa yani kuwa tunawaachia wenye sauti safi wanakuwa nayo.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Naam, naam.
Ni swali lakini katika swali kwa msingi, lakini upate vizuri, yani kutokana na hikma za Mtume Muhammad
Nimekuelewa sheikh wangu. Sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu fik baba.
wana Bilali yani.
Naam. Nimekupata vizuri. Tuna ndugu yetu hapa masha Allah anauliza si swali lakini ni katika hali ya kupanua fikra. Anasema kweli tumezisikia fadhila za mtu mwenye kutoa adhana na mtu mwenye kuswali safa ya kwanza, lakini katika jamii watu kweli tunaweza tukapupia au tukakimbilia kutoa adhana, lakini kuna watu ambao alhamdulillah kama tulivyoona katika hadithi ya Bwana Mtume huyo Abdullah ambaye alikuja baada ya kuwa ameoteshwa ndoto ya jinsi ya kutoa adhana, lakini Mtume hakumwachia yeye awe ndiye muadhini, bali akawa amepasisha jambo hili na kumwambia mfunze mwenzako Bilali, kwa sababu Bilali ndiye ambaye ana sauti nyororo, sauti nzuri ya kuremba, ili adhana itolewe na watu labda mashaallah, sababu kuna watu wanavutiwa na adhana Sheikh. Yani mtu anaweza kuwa yuko nyumbani akasikia adhana mashaallah, yani ikamsisimua, yani akaamua kuacha yote, kama ni TV alikuwa anatizama, kama ni masuala gani, akaamua kuacha akailisikia msikitini, yani inamletea zile emotions yani. Sawa. Kuna adhana zingine kama tumesema Sheikh wangu, mtu anaweza katoa ambia nani tena huyo bwana, fungia mikrofoni huko, yani adhana kwa kweli hazivutii yani, subhanallah, lakini sauti, maneno ni mazuri alhamdulillah, ni maneno ya Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, kama nimesema Allah ni mkubwa sana zaidi, lakini inakuwa ni vizuri kuliko watu tukimbilie sisi wote, wakati sauti zingine utasema zimefungwa minyororo ndani yake. Bora tuachie watu ambao alhamdulillah yani wana sauti nzuri na sauti njema, huenda ikawa sababu ya wengine kuvutiwa. Na nilizungumzia nasema kwamba isifikie hali mpaka watu kupigana, sawa eh? Kwani mtu anatuambia tupupie, yani tupinzane katika sio kuvutana, yani ni kama masuala ya safa ya kwanza. Mimi nakumbuka wazee zamani, sisi tulikuwa tuko wadogo wadogo, unaingia kwenye safa ya kwanza, yani umesha swali zako, umeshafunga sala shekhe, unasikia mzee huyu mzee amekuja amechelewa, anakushika shati kwa nyuma, changa akutupa nyuma shekhe, yani na wewe tena umeshajua zako yani. Umeona hali kama hizi kwa kweli kidini wala hazifai wala hazina msingi wowote. Yani ni kama masuala yale yale. Ijumaa utakuta mtu ametoka huko nyuma, Ijumaa watu wamejaa, watu wako wanasikia mawaidha, masha Allah, imani zinapanda, mtu anakuja nipishe kidogo, nipishe, anakatakata watu yani. Sasa hata mtu alikuwa kunapata tarkizi, ana focus katika mawaidha, unamsababisha anapata dhambi, kwa sababu ukimpiga piga tayari amepoteza line yani. Alafu kutizama huyu jamaa vipi yani, subhanallah, anaweza kuwazia vibaya. Kumbe masuala kama haya ni masuala kusema kwamba alhamdulillah, safa ya kwanza shekhe, usikatikati watu vichwa ukawagawagawa ili uende katika safa ya kwanza. Jitahidi kufika mapema, kaa pale na kanzu lako masha Allah, umtaje Allah. Alafu kitu kingine, Ni ishara za watu ambao sio wanafiki pia, kwa sababu mnafiki anataka ikae safi, mwenye kuingia wote anamtazama macho, yeah, niko hapa mzee, unaniona. Lakini ukikaa mbele shekhe, ni wewe uso wako kwenye nini, kwenye ukuta, haumuoni mtu wala mtu akuoni. Kwa hiyo moja kwa moja unakuwa unafanya ibada ambayo ni khalisan liwajhi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni katika hali ya kusema kama kuna waadhini wema wenye sauti masha Allah wamejaliwa, wao pia wanaweza kupasishwa, na kama basi sote masha Allah sauti zetu ni sauti za asali na maziwa, bila shaka hamna tabu, yani tunaweza kuwa tunapokezana kila mara. Na alhamdulillah tuna mashehe wetu hapa ni wa Bilali, wakina Bilali kabisa, yani sauti zikitoka unasikia zinakuingia mpaka moyoni, mpaka ubongoni, unasikia kama alhamdulillah umefaidika kabisa hata na adhana. Kwa hiyo Allah tuwezeshe. Kwa hiyo Sheikh Umar
Naam.
na Sheikh Umar, basi itabidi nikuage kwa sababu naona muhadhara wengine unaelekea kwenye mida yake yani.
Ya bila shaka ni hivyo, na tungemalizia tu hapa inshallah tena.
Naam, barakallahu fik.
Wa
Insha Allah, jazakumullah khair ya Sheikh Umar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.